Na buku. Ye, ukiwa na buku toka na ungo. Wale wa ndizi. Ye, ukiwa na buku toka na ungo. Ukiwa na shilingi 2000 toka na beseni. Ukiwa na shilingi 3000 toka na jaba. Ukiwa na shilingi 4000 hapo toka na bonge la beseni na majaba na kila kitu. Ye jamani, toka na ungo, toka na ungo kwa na buku. Ukiwa na shilingi 4000 toka na pipa. Wale wa ndizi, wale wa ndizi, ukiwa na buku yako toka na ungo. Ukiwa na buku mbili yako toka na beseni. Ukiwa na shilingi 3000 toka na jaba. Ukiwa na shilingi zako 4000 toka na pipa. Wale wa ndizi, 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 wale wa ndizi. Pata ndizi zako za Bukoba, pata ndizi zako za Bukoba. Ukiwa na shilingi 1000 toka na ungo. Ukiwa na shilingi 2000 toka na beseni. Ukiwa na shilingi zako 3000 toka na jaba. Lakini ukiwa na shilingi zako 4000 toka na pipa. Wale wa ndizi, wale wa ndizi, inapita hiyo. Wale wa ndizi, mama ndizi jamani, mama unaziona hata kidogo. Wale wa ndizi, wale wa ndizi, wale wa ndizi, toka nje tukupatie ndizi. Ukiwa na buku toka na ungo. Ukiwa na shilingi 2000 toka na beseni. Hai dada,
Kaka ndizi. Kaka ndizi.
imepigwa no linda. Ye, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Ndizi mnauzaje?
Buku buku tu. Wana ungo kama huu hapa.
Naomba za 1000.
Asante. Ye wale wa ndizi. Ye wale wa ndizi. Wale wa ndizi.
Nyongeza.
Wale wa ndizi.
Asante.
Asante sana.
Siku njema.
Tepi basi nisikilize kwanza.
Niache, nakwambia niache Sabrina, niache.
Naomba univumilie hizi siku mbili, mume wangu atanipa hela nitakupa.
Hizi siku mbili mwanaume wangu atanipatia pesa za kukupa. Wewe mwanaume suruali atanipa nini mimi? Alishazoea kukupa wewe uchafu wako. Mimi atanipa nini wewe? Atanipa nini? Mmezoea kukopa na kuvaa vijora msipoweza kuvilipa. Sabrina. Mimi ndio epi sizulumiki, umesikia? Nachotaka pesa yangu, sileti masiara. Cheza na mwili wangu lakini sio pesa yangu.
Lakini unajua kabisa hii pasi sio ya kwangu na wifi yangu mwenyewe ana mdomo, nitaishi kwa amani kweli humu ndani?
Mimi wewe wifi yako ananihusu nini? Ananihusu nini Sabrina? Ananihusu kwenye mali yangu mimi? Pesa yangu. Sabrina, cheza na mwili wangu, sio pesa, umenisikia? Nakupa siku hizi tatu, siku tatu. Usipoileta hiyo pesa yangu, hii pasi naenda kuibwenga. Naenda kuibwenga vizuri, narudisha pesa. Umenielewa?
Si ungeongea tu na mwenzio mkaelewana yakaisha.
Tuongee nini na wewe? Kijusi. Uneng'aa kwa losheni za 2000. Nitaongea nini na nyinyi mnielewe nyinyi? Unachukuliaje sasa? Mmezoea kuvaa vya bure msivyoweza kuvilipa, si ndio eh? Unachukulia simple eh? Mimi najua kuitafuta pesa bwana. Umenielewa? Na kwenda kudanga na midango yangu yote na chana misamba unavyoniona. Najua kuitafuta pesa vilivyo. Nachotaka changu mama. Sija kuuza sura kwenu. Kama nyinyi mmezoea kula kwa shikamo, kulala kwa maraba, kuamka kwa bisibisi, sio kwangu. Mimi fighter bwana. Mjini nimekuja kutafuta pesa. Sijaja kuwatafutia wanalao hoyo wana kazi kukopa vijora vyangu pasipo malipo. Umenielewa? Kaeni muongeane yenyewe majinamizi. Nitafutie pesa yangu. Pasipo pesa yangu sina shida na pasi mimi. Navaa narizika. Najua kuitafuta pesa kuichania misamba. Umenielewa? Nachotaka pesa yangu. Hii pasi ukichelewa naibwenga. Mafajusi wakubwa nyinyi.
Na huu mcharuko wangu ninavyoujua huu, ukija hapa huyu mkosa nyama wangu huyu. Hey.
Mamangu mimi huyo. Mashallah. Unajua babangu hakukosea kukuoa. Yaani unajua mamangu wewe ni mzuri.
Naomba ishie hapo hapo. Halafu yani toka jana saa hizi asubuhi saa 3 ndo unakuja hapa. Ulikuwa wapi?
Ah, sasa ndo nimekuelewa. Kumbe shida ni hiyo mama. Kwa maana hiyo mama umesahau jana nilikwambia naenda kwenye harusi kwa kina Fatuma. Ulisahau kabisa? Hivi ninavyokuambia shogangu tumekesha. Visingeli mama ni hapa. Hivi ninavyokuambia Fatuma nimemwacha kalala. Yaani kulikuwa ni heka heka mtindo mmoja. Kilichonileta hapa sasa. Nguo zangu za ukumbini na pasi. Nimemaliza. Hapo yani nakwambia na harusi yenyewe ni saa 7. Pasi ya Fatuma nakwambia ni ya mamkaa yale. Sasa iniunguzie mimi kidera changu nishindwe kwenda harusini na usu. Vipi tena mamangu? Mbona tena Kulikoni tena mama? Mbona tena Unataka unikataze nisiende harusini?
Kukataza wewe ndaweza.
Mmeshaniharibia pasi yangu mama.
Huyo ifi yako huyo kaenda huko kakopa kijola 25,000. Mwenye kijola kaja hapa kadai 25,000 yake hamna, kabeba pasi yako kaondoka nayo.
Yaani pasi yangu mimi. Mama, yani pasi yangu mimi inaingilianaje na kijora cha huyo bibi? Yaani akakope kijora, achukue pasi yangu mimi abadilishane na kijora. Pasi ya H kuku mimi nimenunua mwenyewe kwa pesa yangu, abadilisha apeleke kwenye kijora. Mama sitokaa nikaelewa. Yaani mama sielewi. Pasi yangu nimenunua na hela yangu, yeye kauzia kijora ka. Yaani mama sitoelewa. Yaani mimi mama Mungu wangu. Yaani sielewi, mama sielewi. Yaani ninachokihitaji hapa ni pasi. Nimekwambia hivi mama, harusi ni saa 7, pasi yangu saizi haipo humu ndani. Naendaje? Fatuma mwenyewe lipasi lake la mkaa akaniunguzia kijora changu, mimi nitavaa nini? Sasa nasema hivi pasi yangu naitaka. Tena huyo unayeniambia sijui wifi, simuiti wifi. Anaitwa wifi. Wewe wifi! Sabrina! Wa cockroach! Wewe nakutaka huku nje. Pasi yangu. Naendaje harusi?
Abe.
Shoga yangu mimi. Sina maneno mengi. Habari zote nimezipata kwa mama. Ubuyu. Tena ule wenye chenga chenga. Nimezipata hapa. Pasi yangu umepeleka kwenye kijora ulikokopa wewe na shida zako. Sasa mimi sina mengi. Nasema hivi, harusi ni saa 7 mchana. Jua la alama. Pasi yangu haijafika hapa. Nakupa lisaa hili limoja. Pasi yangu naitaka hapa. Sina maneno mengi, nadhani unanijua vizuri H kuku mimi. Tena hujawahi ambiwa, unaonaga kwa macho yako mawili. Nilidanga nikapata pasi. Sitaki makelele na wewe wala sitaki nini. Nataka pasi yangu.
Mimi nilizaa mwenzenu. Mimi nilizaa. Hivi ni mtoto wangu kweli jamani? Au alinibadilishia hospitali? Lakini hapana. Mbona kale kakichwa kake ni kama ka baba yangu kabisa, mzee Taufiki. Copyright kabisa.
Mtoto utazani wa dawa huyu. Ka! Hey, hapana. Lakini wala sikumbuki mimi kama nilikunywa dawa. Aka. Unaenda wapi sasa hizi?
Naenda kutafuta hela.
Unaenda kutafuta hela. Unaenda kutafuta hela. Sasa hizi unaenda kutafuta hela, unaenda kutafutia wapi? Jamani, hapana ise. Yote haya kwa ajili ya huyu mwanangu huyu, huyu mkosa nyama wangu huyu. Hapana.
Mimi naona huu mji ushanishinda.
Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Naona kile tunachokifanya tunafeli.
Basi, ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Kwa imani yangu mimi, naamini ya kwamba kila jambo lina wakati wake. Na kwa mwanaume ni dhambi kubwa sana kukata tamaa. Na mimi riziki yangu mimi na ya kwako ipo. Ina maana huyu Mungu saa God iko siku tu kwa harakati hizi ambazo tunazifanya atakuja kutubless na mambo yanakwenda sawa kabisa. Sasa unachokifanya wewe utakuwa unakosea na utakuwa unakufuru katika hilo. Tujipe moyo, iko siku tutashinda tu.
Yaani kwa yote hapo uliongea, mimi sijafikiana nayo kabisa. Mimi ninachoona labda hapa tugawane tu hizo ndizi. Mimi kesho narudi zangu kijijini.
Sasa basi, sawa. Yaani wewe katika maisha yangu mimi, wewe ni kama miguu yangu. Ina maana ninavyotembea ni kwa sababu yako wewe. Sasa unavyoondoka na kwenda kijijini, ina maana umenikata miguu, nitashindwa kutembea mimi hapa mjini. Wewe ndo una mtaji. Sina vizuri? Wewe ndo mwenye mtaji. Hizi bukubuku ambazo napata hapa kila siku, japo ni vidogo, lakini inaonekana na mimi nafanya nahangaika. Napeleka nyumbani na mimi kidogo najitanua, naonekana mwanaume hata kama ni buku kwa siku tunapata. Lakini siku ambapo sasa unavyoondoka, ina maana mimi nitafanya nini? Nitakosa hata hiyo buku kupeleka nyumbani. Nitaishije? Na mimi sina mtaji na kutegemea wewe. Eh?
Yaani mimi nakwambiaje? Yaani mimi yeyote unayoongea kwangu mimi hayana maana. Mimi ninachoona cha msingi hapa ni kugawana hizi ndizi, kila mmoja angalia maisha yake. Na mimi kesho asubuhi naondoka zangu.
Kaka ndizi. Hello, toroli liko wapi?
Ah, nimeshamaliza, nimefunga, rudi nyumbani.
Sasa leo nitakula nini? Wakati nimekaa muda wote na wasubiri nyie mpite ili ninunue ndizi.
Hebu sawa. Njoo nikuuzie hizi hapa za nyumbani kwako. Yeah. Jamani kwema?
Mimi nataka ndizi za buku tu. Hizo zinauzwa wapi za buku?
Hizi buku mbili sio ndizi nyingi kabisa.
Mbona mkioga na beseni jamani na kile kitoroli chenu mnakupigi mnaniuzia ndizi za 2000 nyingi ila hizo za buku tu.
Hata kama tukiwa na ngoja kwanza, hata kama wewe tukiwa na nini na troli letu, hizi tunazaga buku mbili. Sasa sikiliza. Kwa sababu umekuwa mzuri mzuri kidogo, umenihamasisha. Kwa mimi nikupe zote hizi kwa buku. Sawa?
Asante.
Au sio? Na sasa kwa sababu una mfuko, usirudi nao. Kwa mimi nikubless na mfuko kabisa. Sawa?
Haya, shika naomba buku langu hilo.
Au sio? Nakumbuka machenji.
Naomba hilo hilo jamani.
Naona ziko mbili hizi.
Haya, asante.
Hapo si fresh.
Haya.
Sabrina mwanangu, nimekusomesha shangazi yako mimi hapa kutoka shule ya msingi, sekondari mpaka chuo, nikitegemea nitakuja kula matunda. Haya, matunda yenyewe ndo haya. Umekimbilia kwenda kuolewa, sikatai. Lakini kwa ndoa ipi? Kwa ndoa gani pale? Familia ijielewi, zumbukuku ulimwengu huko huku. Kwa mume gani naye? Mume hajulikani anauza ndizi, hajulikani anatembeza madafu. Eti una ndoa. Mwanangu, hebu jione ulivyozeeka. Yaani umezeeka, ndoa imekuzeesha, umezeeka Sabrina. Eh? Haya leo unakuja tena kila siku hapo, kijana ni shida. Mara 5,000 mwanangu, mara 10,000. Leo umenijia na 25,000. Nimechoka Sabrina. Ninachotaka kukwambia, uende ukafuate mizigo yako huko, urudi hapa nyumbani.
Shangazi. Shangazi, unaniambia nikachukue kile kilichokuwa changu. Shangazi, ina maana hujui kama mimi nimeolewa? Eh? Na Mudrik hichi kipindi anachopitia kigumu ni cha kupita tu shangazi. Kwenye ndoa kunahitaji uvumilivu. Shangazi, usinifanyie hivyo.
Eti una ndoa. Una ndoa wewe? Kwa ndoa ipi Sabrina? Kwa ndoa ipi ambayo umeolewa mwanangu? Wameolewa watu kwenye nyadhifa zao, kwenye majumba ya kifahari ya maana. Wamerudi wako nyumbani. Wewe unasema umeolewa. Umeolewa kwa kitu gani? Umeolewa nini wewe? Wewe umeolewa nini? Haya mimi ambaye sijaolewa. Angalia maisha yangu. Wewe ni nini kinachokung'aniza huko? Umelogwa wewe? Nakuuliza umelogwa? Sasa basi, kama hutaki kunisikiliza, unaponyanyua miguu yako, hii miguu yako hii, hakikisha hapa hurudi. Yaani tokomea huko huko. Tokomea huko huko. Naomba nyanyuka uondoke.
Shangazi, mbona umefika mbali kiasi hicho? Eh? Wewe ndo mamangu, wewe ndo babangu. Nikipata matatizo nisipokuja hapa nitaenda wapi shangazi?
Ngonjera zako.
Shangazi,
Unajua sitaki ngonjera zako. Nyanyuka nenda, toka. Toka wende.
lakini shangazi,
Toka wende Sabrina, nenda. Tena uambie nitakuja huko. Na nikifika huko, nikija huko mimi wewe. Yaani nimekuwa benki sasa mimi. Kwa ndoa ipi? Mimi nikalisha ile familia kila
hivi Mudrik, ni maisha gani mimi naishi? Eh? Ni lini na mimi nitakaa nilipe kodi kama wengine wanavyolipa? Ni lini na mimi nitalipa bili ya maji na ya umeme? Mudrik mume wangu, mbona maisha magumu kila kukicha, eh? Natukana kwenye hii familia, fedha yangu itaisha lini? Kila siku nakuombea kwa Mungu basi akujalia hata riziki ya kula na ya kuvaa, lakini inashindikana. Na mimi lini nitakaa nijitanue kama wanawake wenzangu, nivae nguo ninayoipenda, nile chakula ninachokitaka? Mudrik, ni maisha gani mimi naishi, eh?
Nimechoka matusi na fedheha za ndugu zako. Wifi kila siku ananinawa mimi, ananitukana. Kwa nini? Mume wangu kila siku namuombea na kuomba kwa Mungu akusaidie basi upate hata riziki ya kula tu na ya kuvaa, lakini inashindikana. Mudrik, wanaume wengine mbona wanatoka kwenda kutafuta riziki, wanapata wanawapelekea wake zao. Maisha yanazidi kuwa magumu kila kukicha, ndio hadi leo niahidi. Mbona navumilia sana? Ukichoka sio hata niseme nini. Kila ukienda unarudi na riziki ya kula, tena inashindikana. Ndizi kila siku ya Mwenyezi Mungu. Ukirudi na hela kubwa 1000 2000. Nimechoka Mudrik. Nimechoka.
Unaenda wapi? Twende. Nimekusikia unajiliza. Mie, baby I love you, baby honey sweet, sijui vilipanda vikashuka. Sijasikia swala zima la pasi uliongelee hapa. Vipi bibi? Sio tu unakaa unajilizaliza tu.
Hebu taratibu kwanza. Mbona unaongea sana hawa? Ongea kwa utaratibu ambao unaeleweka, nitakuelewa. Nasikia habari za pasi. Pasi imefanya kitu gani?
Babu. Swala zima hapa ni pasi, si kitu kingine. Huyu mkeo huyu cockroach asiyojitambua katoka hapa kukala kaenda kukopa vijora vya watu, kavileta kwa ndani, hana pesa ya kulipa. Bibi yule kaja kabeba pasi, kasepa nayo. Pasi yangu mimi inahusiana nini na vijora vyake? Kama alikuwa hana pesa, vipi alikopa vijora vya watu? Yaani mimi ninachokitaka hapa ni pasi, sina jipya. Hiyo ndo habari ya mjini.
Sabrina. Ni kweli?
Tena msio mnaona watu wamekaa wameulamba suruali mkanda nje, mkajua ndo mie tena kadange uje ulipo.
Brother.
Kwa nje hapa.
Ah, nakuja sasa hivi, sasa hivi nakuja. Haya.
Hey, halo. Hizo habari mimi nazijua kutoka kitambo sana. Wewe unajifunza leo. Eti halo, si nini? Hujapigiwa simu wala nini, unajikuta unaitikia halo halo. Bibi wewe. Nataka pasi yangu hivi ninavyokuambia. Nakupa ndani ya saa moja, wewe umeshaleta pasi yangu.
Ah. Swahilini. Swahilini. Niambie. Ah, bwana mimi nilikuwa na shida moja. Maana nikawa nikupigia simu. Mimi bwana, kama unavyojua biashara vyangu vile vya kuuza uza ndizi zile pale. Na ule jamaa yangu. Lakini ile biashara sio ya kwangu, mtaji ni ule jamaa. Lakini sasa kimazingira yule pale kafeli. Umeona kwamba kila mchongo ambao tunapiga unafeli, sasa kakata tamaa. Akasema narudi zake wapi? Kijijini. Sasa kimazingira ukiangalia mtaji ni wa kwake, alafu mimi mwenyewe hapa nina familia. Tofauti na hapo nitafanyaje? Kwa katika kuskuti hivi nikaona nikujulie hali wewe, ndio maana nikakupigia simu ili tuonane walau nisaidie katika hili.
Okay, sawa. Hamna shida. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji msaada gani kwangu?
Ah, mimi ambacho nilikuwa nataka unisaidie walau nikopeshe shilingi 30,000. 30,000 hizi hapa nafanya biashara yangu ya ndizi. Hata kidogo kidogo hivi nitakuwa nakurejeshea.
Sasa ndugu yangu, hivi kweli 30,000 unipigie simu kutoka huko mpaka hapa? Hivi unajua ni zaidi ya ndugu kwangu mzee. Kwa nini mambo tusingeyamaliza hata kwenye simu? Ha? Ni mambo madogo haya ndugu yangu. Okay, sasa sikia. Mimi 30,000 siwezi kukopesha. Mimi nitakupatia. Wewe kafanye mambo yako, useto na nini ukae sawa sawa. Kwa mimi nitakupatia alafu moja, mbili, tatu. Eh bana, hebu shika hii. Eh bana, wewe
Sana.
Haina shida. Yaani usijali, usijali.
Mungu akutangulie katika hili. Ah, shukrani.
Poa. Eh bana, mimi nataka niwahi kidogo nje, inatoa huko.
Hii inatoka
Hamna machochoro kama huko mzee.
Ah, huko kuna machochoro mengi.
Au sio?
Eh.
Haina noma basi, ngoja mimi nitimbe.
Nimetoka hapo nje. Samu amenipa hii shilingi 30,000. Matatizo kidogo ndugu yangu. Kwani huyo mwenye kijola anakaa wapi?
Anakaa hapo bondeni.
Sasa sikiliza. Nakupa 30,000. 25,000 utakwenda kumlipa ule uchukue pasi ya watu mrudishie hapo. Shamba Filipo au Kichachanga. Sawa. Alafu itabaki shilingi 5,000 hapo. Kwa sababu bondeni usichukue haisi. Chukua boda, nenda iende irudi na kwa shilingi 2,000. Kwenye shilingi 5,000 baki shilingi ngapi? Baki 3,000. Hii 3,000 utafanya fikra ya chakula hapa ndani. Utamuuliza na mama kama chochote tutaweka pamoja mambo ya masuala ya sawa. Hii hela ndio nakwambia tukupe. Wewe kazi na Abasi. Abasi yeye kachoka. Anasema afanye tena, arudi kijijini. Ina maana kazi hapa hamna, ndio maana nikamwomba Samu nikopeshe hii hela. Sasa kwa sababu nimekuta hichi kitu, inabidi kwanza tusolve. Alafu mimi niangalie mchakato mwingine wa kupata 30,000 nyingine nyingine. Sawa. Fanya hivyo fikra sasa. Sio kuchelewa tena. Sawa. Ngoja nikaangalie vingine, angalie namna gani napata hela nije. Kurudi baadaye tuongee vizuri kuhusiana na hili jambo la kuweza kufanya kazi ya mtu kwa muda. Sawa.
Haya, siku njema, usikawie kurudi.
Na wewe wahi sasa kwenda. Chelewa maana kupiga kelele huko.
Mama tu jana wewe hukuwepo. Maana hiyo jana so ya kitoto ile harusi. Shoga yangu mimi anaitwa Mwajuma, huyo shoga yetu ungemuona. Unajua ana hii. Unajua ana hii. Yaani ile babu kubwa. Sasa kwenye kucheza. Mama ding ding. Ding ding ding. Ding ding. Wa ding ding ding.
Sasa ndo kucheza gani huko? Unacheza mpaka unatoa jasho. Sisi tulikuwa tukicheza unatingisha tu mguu hivi hivi, basi na mambo yanaenda.
Halo, kwa hiyo vipi ya kutingisha mguu? Yaani mimi nitingishe mguu ati kwa kama kwaya. Haya, huyo mtu Kama yuko kule nyuma atajua mimi hapa nacheza jamani. Mama cheza ya leo ni hiyo. Wa ndi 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 wa ndi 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 oh ndi wa wa ndi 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 wa wa ndi. Ah, hey. Tena bora nimekuona shoga yangu. Asante kuniletea pasi yangu. Ulienda kudanga dada, ukaenda kuchukua pasi. Hey, na lazima udange. Mie ndo H kuku. Umenielewa vizuri eh? Dada, ujue kudanga na ujue kununua vitu. Unajua ninunua shilingi ngapi? Ha, leo mimi ndo HK babu eh? Ndo HQ hiyo mimi. Dada wa kudanga. Umenielewa eh? Mimi nakwenda. Bakieni na mama yenu hapo mkiosha vyombo. Osha vyombo dada na mama yako, mimi ndo naenda kwa heri. Bye bye. Bye bye.
Mama, si ungesubiri nirudi ningekuja kuosha hivyo vyombo. Sasa ningekusubiri mpaka saa ngapi? Hebu niambie, na hiyo hela ya kugombolea pasi umeitoa wapi?
Hela amenipatia Mudrik.
Bora hata balaa hili limeishi. Maana lakini na wewe siku nyingine usichukue vitu vya watu kama huna uhakika wa kulipa. Umenielewa?
Sabrina mke wangu, nisamehe basi. Samahani mama, samahani mke wangu. Sabrina, nisikilize basi. Mbona hivi lakini jamani? Nisikilize mke wangu, ni bahati mbaya. Bahati mbaya, narudia kwa mara nyingine. Naomba radhi katika hili mke wangu, naomba radhi katika hili.
Mudrik, naomba unisikilize. Fedheha ulionionyesha mbele ya watu kule, mbele ya kadamnasi, unanidhalilisha mimi wewe? Unanipiga mbele ya watu mimi? Unaniita malaya? Mudrik, nasema basi. Yote nilikuwa nafanya kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama yako, lakini inaonekana mimi mpumbavu.
Sawa Sabrina, Sabrina nisikilize basi mke wangu, nisikilize.
Kwanza najua, niachie, niache.
Nisikilize.
Najua huna pesa, huna hata shilingi 100 kumtibia mamako. Shika hela itaenda kukusaidia.
Sabrina, Sabrina mke wangu basi. Sabrina. Sabrina.
Bwana Mudrik, hebu niambie ni nini tatizo hasa?
Sam, sio nianze wapi niishie wapi ndugu yangu? Maana najiona mimi ni mpumbavu. Najiona mimi ni bwege nazi macho matatu lakini mbele sioni. Yaani mimi ni kama bwege mtozeni kwa hichi ambacho nimefanya. Sababu ni mimi, sio mke wangu, sababu ni mimi. Kwa kifupi, baada ya kuachana na wewe huku nyuma nipata mushkeli kidogo katika pesa ambayo ulinipa, ikabidi nisawazishe ule mushkeli, alafu nitafute njia nyingine ya kupata pesa nyingine. Kweli nikawa nimepata wazo la kumtafuta Bwana Jose ili aweze kunisaidia katika hili. Kweli nikamfuata Bwana Jose nikamwelekeza, lakini Bwana Jose hakunielewa kwa sababu tayari alishanikopesha pesa nyingi sana na mimi sijamrudishia. Kwa alikataa, katokea tafarani kidogo ya maneno pale kupishana. Basi nikaona sio kesi, acha mimi niondoke tu pale. Sasa wakati naondoka nikawa nimevurugwa, nikawa nawaza kwa nini kila siku napata mimi mazonge, kila siku maisha yangu yanayonga. Kwa nini? Sasa wakati nipo katika ile motion, akili imeniyonga, moyo unaniuma, Nawaza kwa nini kila siku mimi mazonge yananikuta katika maisha yangu. Sasa natoka mtaa wa kwanza naenda mtaa wa pili, kuangalia mbele, Hamadi, namuona mke wangu anatoka katika gari na anapewa pesa. Nguvu ya wivu ilichukua nafasi yake. Nimetenda kitu ambacho hakistahiki. Kumbe mke wangu alikuwa akitetea maisha ya mama yangu mimi, lakini wivu ukasababisha macho yangu yakapofuka pasipo kujua chochote na masikio yangu yakaziba pasipo kusikia kitu cha aina chochote, nikafanya kile ambacho nimefanya. Kumbe huku nyuma mimi wakati naondoka, shangazi yake alikuja hapa nyumbani, wakapishana kauli na mama yangu mzazi, wakashikana, na bahati mbaya katika purukushani zile mama yangu akadondoka chini na mguu wake ukapata hitilafu.
Afadhali nimekuja nimekukuta.
Shangazi.
Shangazi nini? Shangazi nini? Nimekuja na maswali yangu haya matatu. Ukinijibu nitajua niondoke kwa heri ama kwa shari. Hivi binti yangu nimekuja kumuoa kwa mali ya shilingi ngapi? Eh? Alafu mmemwaja apate raha aje apate shida. Maana kutwa trip mchanga, trip kokoto. Kuja kuomba pesa. Mara leo 10,000, mara leo 5,000. Kubwa kuliko leo 25,000.
Lakini shangazi.
Shangazi nini wewe umelogwa? Shangazi nini? Mmenichosha familia, mmenichosha. Yaani familia nimeichoka.
Hivi umetumwa? Nakuuliza, umetumwa huko ulikotoka? Yaani umetoka huko utokako, unaingia ndani kwa watu, badala usalimie unaanza kubwatuka maneno yako yasiyokuwa na adabu wala hekima. Eh? Yaani wewe baadaye ushukuru, mimi nakaa na mwanao huyu, anakula, anavaa vizuri, unakuja kubwatuka maneno yako ambayo hayana maana. Eh? Wewe nahisi msungu hujafundwa. Unasemaje? Wewe msungu hujafundwa.
Mimi msungu.
Ndio wewe msungu hujafundwa.
Mimi msungu.
Ndio hujafundwa.
Shangazi nini? Shangazi nini? Alafu
Mke wangu kunitafuta, bahati mbaya nilikuwa sipatikani, ndio kuchukua jukumu la kumchukua mama yangu na kumpeleka hospitali. Kufika hospitali kufanyiwa check up pale, ikaonekana enka mama yangu imefanya nini, imeteguka, tukaiweke sawa. Gharama kimbia 30,000. Mke wangu hana sumu ya shilingi, nilimwachia shilingi 3,000 na hizo kazitumia katika bajaji, ananiambia. Ndio kupata akili ya ziada kumtafuta rafiki yake na kumwelekeza shida ambayo inamkumba kwa muda ule pale.
Akasema haina tatizo, mimi kutoka hapa kukuletea huko pesa siwezi kwa sababu niko msibani. Basi njoo kama inawezekana. Mke wangu ndo kuchukua pale huu mpaka pale, ndo wakati sasa anapewa hizo pesa, na mimi toka nitokako huko nikafanya hicho ambacho nimefanya. Na niuma sana ndugu yangu, nimejikaza, nimeshindwa, najisikia maumivu sana, nimemkosea mke wangu.
Mimi nafikiri kitu kimoja. Shemeji mimi namfahamu vizuri. Kwa kipindi hiki atakuwa ni mtu mwenye hasira sana. Nafikiri tupe muda nafasi, hasira yake itulie, alafu tukutane familia mbili, kwa maana ya familia yako na familia yake, tuweke kikao, tujadili haya mambo, then nafikiri yatakaa sawa.
Hey! Ala, nicheke mie HK. Ndugu unafurahisha. Watu baada ya kuweka matanga ya msiba anaweka matanga ya kuachwa. Ah, jamani hii kweli kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni habari ndefu. Kuachwa, kuachwa. Ah, kuachwa ni habari ndefu. Mbaya zaidi kwa yule unayempenda. Yeye ananenepa, wewe unakonda. Kwa mawazo, kwa mawazo. Hey! Baba, utalia utajaza hilo dumu. Hilo beseni hilo utalijaza machozi. Mwisho wa siku utalia, mwenzoni mimi nimefiwa, kumbe umeachwa. Hey! Halo, nilikwambia mapema sana kwamba hichi unachokileta humu ndani hakikufai wewe. Wewe nilikwambia mapema sana. Hiki kitu unachokileta humu ndani sio mwanamke huyu, sio saizi yako. Mwanamke unamleta humu ndani anakaa anakuuliza saizi mwanamke gani? Eh? Wewe mwenyewe 50, mwanamke 20, ukijumlisha mna 70, mnabebanaje? Yaani nani ambebe mwenzake hapo sasa? Anambeba nani mwenzake hapo? Sasa leo hii unatulilia unataka kutujazia mabeseni machozi. Inahusu babu? Hey, halo, ngoja mimi niende nikasuke. Inahusu babu? Kaga hapo unalia mwenyewe na makokrochi yako.
Mwanangu Mudrik,
Naam.
naomba unisikilize. Sabrina mimi namfahamu. Kwa muda wote niliokaa naye hapa, Sabrina ni mnyenyekevu, ni muelewa na anaelewa pale unapomwambia kitu. Mimi naamini kama utaenda mkapata muda wenu peke yenu nyinyi wawili mkaongea, mimi naamini kabisa yataisha. Umenielewa?
Yaani kwa kile ambacho kilitokea jana hapa ilikuwa ni trailer, lakini picha zaidi nimelikuta huku nilipoenda mama.
Nakusikiliza.
Sabrina, mke wangu, unafahamu kabisa wewe ndo nuru katika maisha yangu, yaani wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Ninapokukosa wewe, ina maana kila kitu kinavurugika katika maisha yangu. Yaani wewe katika mwili wangu ni miski. Nakupenda sana zaidi sana, tofauti na unavyodhani mke wangu. Sasa kwa hichi ambacho unakifanya sio haki. Laiti kana kwamba ingekuwa mimi ni tabia yangu ya kunyanyua mdomo wangu na kukutukana wewe au kuambia maneno machafu, ilikuwa ni haki kabisa ya kutenda hichi ambacho unanitendea. Lakini Sabrina, mke wangu, wewe mwenyewe ni shuhuda. Tangu nimekuoa huu mwaka si wa pili unaenda wa tatu, sijawahi kuthubutu mimi kunyanyua kinywa changu hichi na kutamkia wewe maneno machafu. Sijawahi. Sijawahi mimi kunyanyua mkono wangu mimi ama mguu wangu kufikisha katika mwili wako. Sijawahi. Asilan, abadan, katan. Sijawahi vitu kama hivyo hapo. Kile ambacho kimetokea tu mke wangu, bahati mbaya. Nilikuwa nimetoka huko, nimevurugwa, nilikuwa akili yangu haiko sawa. Ibilisi naye akasimamia, nikajikuta nimetenda kitu ambacho sijatarajia katika maisha yangu kwamba nitakuja kukifanya kitu kama hichi hapa.
Umemaliza? Eh? Hivi Mudrik, unataka nini wewe? Unaitaka roho yangu? Wakati naondoka, niliondoka na kitu gani cha kwako? Eh? Mudrik, nimekuacha. Naomba uniache na mimi nibaki na amani yangu. Sitaki kugombana na shangazi yangu. Nahitaji amani. Sikutaki. Tena kilichokuleta hapa kitu gani? Mimi nikajua tu umeisha taraka. Eh? Kumbe umekuja mwenyewe na ngonjera zako, umejipanga huko. Ukajua ukija mimi si ndo nitakuelewa, si ndo nitakusikia. Unakumbuka shua kumekucha? Eh? Pole. Sikutaki. Mudrik, naomba uondoke.
Sabrina, punguza hasira. Unavyoniambia hivyo hivi, hujajifikiria kile ambacho kiko tumboni mwako huko itakuwaje? Kwa sababu unataka mtoto akizaliwe na maana kwamba aishi katika mfumo wa aina gani? Eh? Unataka kwamba alelewe upande mmoja?
Mudrik, Mudrik. Wewe una mbegu za kunipa mimi mimba? Eh? Huna sifa hata ya kuwa mwanaume wangu. Huna sifa hata ya kuwa baba wa mtoto wangu. Eti kiumbe kikizaliwa kitalelewa sijui na we nani? Eh? Mudrik, sina mimba yako. Labda tu kwa taarifa nilikudanganya. Mwenye mimba hii yupo. Tena unapoongea ongea hivyo asije akatokea hapa fika balaa lingine. Unanisikia eh? Naomba ufanye uondoke. Naomba utoke. Sina cha kwako chochote. Sina mimba yako, sina mtoto wako, sina nini.
Mimi najua hizo ni hasira. Nilijua mke wangu jana ilikuwa ni hasira, leo zitakuwa zimepungua. Lakini mambo ni yale yale. Mimi naamini kabisa hiyo mimba ni ya kwangu, kwa sababu siku tatu nyuma haukuwa hivi mke wangu. Hizo ni hasira, punguza hasira mke wangu.
Wewe mwanaume vipi jamani, hujui kukataliwa? Mimba sio yako hii mimba, usinishike.
Nisamehe, nisamehe. Basi unipigie basi magoti uelewe kwamba namaanisha.
Usinishike, sitaki kugombana na shangazi yangu kwa ajili yako. Mudrik, una nini wewe? Hujui kukataliwa? Sikutaki jamani. Naomba uondoke. Tena shangazi asije akakukuta hapa ikawa balaa lingine. Sitaki kugombana na shangazi yangu. Umenigombanisha na familia yangu muda mrefu sana.
Kuna nini hapa? Mbona makelele? Haya. Kaleta hiyo talaka au kaleta porojo zake hapa?
Kaleta talaka hapa. Kaja na ngonjera zake hapa sijui nini nini vingine jamani.
Baba, naomba uondoke. Baba, naomba nenda. Mbona kuongea kwa mdomo usikii? Hebu nenda, nenda, nenda.
Hujui kukataliwa.
Hebu toka uende kuachwa.
Shangazi unafanyia sio fair kabisa, mimi nasema ni. Sabrina.
Nenda, nenda.
Sabrina.
Nenda bwana wewe.
Ha! Nenda baba.
Yaani bora nusu shari kuliko shari kamili. Kwa sababu Sabrina mama si yule ambaye alikuwa akimfahamu wewe. Sabrina amekuwa nusu mtu nusu shetani mama. Yaani kwa maneno ambayo ameniambia, kwa kitu ambacho kimetokea kule. Yaani laiti kama nikizidi kumng'ang'ania, ina maana nitakuwa na force labda maji yapande mlima, ni kitu ambacho kiwezekani. Sabrina mama amebadilika sana. Ni sawa, nampenda sana Sabrina mke wangu, nampenda mno mama yangu. Lakini sina namna katika hili, inabidi nifanye hivyo tu ambavyo inavyokuwa. Sina namna mama.
Shangazi! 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 Tumbo linaniuma. Shangazi! Shangazi! Uf. Shangazi! Nakufa!
Hebu vumilia bwana. Jikaze, hivi ndivyo ilivyo mwanangu. Hebu jitahidi basi na wewe. Hebu vumilia bwana, wewe mtoto wa kike. Unajilegeza kitu gani?
Mwanangu damu zinamtoka, anapata tabu, anaumia kweli. Damu zinatoka babu, anatoka na damu nyingi tu. Babu, nilifanya vile vile ulivyoniambia, vile vile babu. Sijakosea. Nilimkorogea kwenye maji ya baridi. Kwenye maji ya moto. Kwa hiyo naweza nikakoroga sasa hivi kwenye maji ya moto nikampa akanywa. Kwa nikachemsha maji ya moto nimpe ya vuguvugu anywe. Haya babu. Haya babu, nashukuru. Mwanangu Sabrina anakuja eh? Nakuja mwanangu.
Eh?
Nisamehe mimi.
Nini shida niambie?
Shangazi amesababisha yote haya.
Amefanya nini shangazi tena?
Amenipa dawa kutoa mimba yako. Nisamehe mume wangu.
Vita shangazi. Unajua huu ni unyama unaofanya. Huu ni uuaji shangazi. Kwa nini unafanya kitu kama hiki?
Huu sio muda wa kulaumiana, Modric.
Sio kulaumiana shangazi. Wewe unataka mpe nini kwanza?
Sabrina mwanangu.
Sabrina. Sabrina. Sabrina.
Sabrina. Sabrina.
Sabrina mke wangu. Ah, masiala hayo mke wangu. Usifanye hivyo.
Sabrina.
Sabrina. Sabrina.
Hebu sogea kwanza. Sabrina. Sabrina mwanangu. Sabrina mrembo wangu. Sabrina. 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 Sabrina.
Kwa hiyo babu, ndio hivyo. Naomba unisaidie.
Kwanza kabisa hiyo kazi mimi siwezi kufanya. Kwa sababu kuna mganga, mganguzi, kuna mlozi na mtoa tiba. Katika hayo mafungu manne ya watu niliyokutajia, naweza nisiwepo kwa yote. Aidha naweza ikawa kwenye mafungu mawili au moja. Naweza nikahusika hapo. La kutoa tiba basi. Swala la kuachanisha watu, la kufarakanisha watu ambao walishaungana, hiyo dhambi anaibeba nani? Kwa sababu utakapowatenga, huyu ataenda huku au kaenda upande wake. Huyu atafanya zina kwa upande wake na huyu naye atafanya zina kwa upande wake. Hiyo dhambi ataibeba nani? Kiufupi mama, mimi kazi yako siwezi kuifanya.
Babu, nitakupa chochote.
Nenda mama. Wewe nenda. Tafute wengine. Mama nenda. Sisha kuruhusu.
Sasa ni hivi babu. Mimi nina mwanangu, mtoto wa marehemu kakaangu. Aliniachia akiwa bado mdogo sana. Nimemsomesha sekondari mpaka chuo.
Kesho na kesho kutwa atakuja kupata kazi ili anisaidie. Lakini matokeo yake ameenda kuolewa babu. Ni kweli kuolewa ni jambo la heri, lakini kikubwa babu, ndoa alienda kuingia. Ndoa babu alienda kuingia sio ndoa. Babu, ndoa haieleweki. Familia haieleweki. Yaani familia ina dhiki, familia ina tabu. Huyo mume ndo sisemi. Ndiyo babu, kwa hiyo kikubwa haswa babu, mimi nataka tuwaachanishe. Nimechoka. Nimechoka kwa kweli. Ndiyo babu. Aha, kwa hiyo sawa sawa. Majina matatu. La kwangu, la binti yangu na la huyo mume. Sawa.
Sawa. Eti kila kitu unachokifanya hapa umesababisha wewe. Nisikilize. Niangalie. Niangalie shangazi. Niangalie. Shangazi, umesababisha kila kitu. Usilie kinafiki. Shangazi, hichi ndicho ambacho uko unakitafuta, si ndio? Kumbe shangazi ni mbaya kwa kweli wewe. Kwa unaona kwamba mimi nyamaza. Shaniwa vizuri. Tayari shangazi umeshadhulumu nafsi ya mtu. Shaniwa vizuri. Umedhulumu nafsi ya mtu. Na ndicho hichi ambacho unakitafuta. Kutenganisha na mke wangu mwisho siku uje umuue, si ndio? Kumbe shangazi ni mbaya hivi. Kumbe shangazi ni shetani hivi. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja shangazi, sawa? Nakwambia hivi, nakuapia kwa Muumba wa ardhi na mbingu. Kwa hichi ambacho umefanya kwa mke wangu, nilikuwa nampenda kweli kweli. Sitokaa kimya. Kama umedhulumu nafsi ya mtu, na wewe sitolivumilia hata kidogo. Ninachokifanya shangazi, sawa? Lazima na wewe ujute katika maisha yako mpaka uingie kaburini. Utanielewa kwa makini. Na kwa hivi shangazi, utacheza na vyombo vya dola. Si tu kukalia kimya. Tena sipotezi muda. Sasa hivi nakwambia shangazi.
Huku mambo yameshaharibika babu. Mpaka sasa hivi nafikiri mwanangu keshaiaga dunia babu. Na huyu mshenzi kaondoka hapa akasema anaenda kwenye vyombo vya dola. Yaani hatima yangu babu hapa kwenda magereza au kunyongwa kabisa, mpaka sasa hivi sielewi.